Mambo vipi bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, katika kuelekea sikukuu ya Wasafi Festival siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi, kutakuwa na mambo mengi sana, kutakuwa na activation nyingi sana ambazo zitafanyika. Na hapa tuko headquarter ya Wasafi. Sasa hivi tunaelekea kwenye ofisi za StarTimes kwa ajili ya kujifunza vitu vingi tu, au sio bwana? Lakini pia ndani ya mabasi haya kuna wasanii ambao wataua au wasanii ambao watatisha siku ile ya tarehe 9 mwezi wa 11 kwenye ile stage ya Wasafi Festival katika viwanja vya Posta Dar es Salaam. Sasa hivi tupo kwenye headquarters za Wasafi Media, tunatoka hapa tunaelekea zetu kwenye ofisi za StarTimes, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Twenzetu.
It's the kids, baby. It's the kids, baby. It's the kids, baby. It's the kids, baby.
Tunawashukuru sana kwa sababu sisi kama wasanii, hapa nazungumza kama msanii, sisi kama wasanii tunapendaga sana kukua tunakutana na mashabiki zetu, na festival ni moja ya kitu ambacho kinatuunganisha mashabiki zetu. Of course festival yetu sisi ni mwaka wa pili, na festival inakuwaga sio rahisi, ni ngumu kweli kweli, kwa sababu kunakuwa tunakutana wasanii tofauti tofauti ambao wote ni wasanii wakubwa, na kama unavyojua muziki wetu umekuwa kidogo, na unapokutanisha miamba kama hiyo gharama zinakuwa kubwa kweli kweli. Lakini StarTimes mmekuwa mkishirikiana na sisi muda wote, na tumeanza tangia tulipoanza mwaka jana kuja mwaka huu, kadi siku zinazidi kwenda tunazidi kukua festival yetu, na tunaamini mwakani itakuwa bora zaidi. Tunaamini mwakani hata wale ambao hawakupata bahati ya kuwa wameshiriki mwaka huu, mwakani watashiriki. Tunaamini mwakani hata wale ambao pengine labda wameshiriki mikoa michache, mwakani watashiriki, kwa sababu tunaamini kwamba tunatamani kila mtu awepo katika mikoa yote. Sema sometimes budget na nini zinakuwa zinagoma, lakini tunasema tutaenda hivyo hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo ya Wasafi Festival Dar es Salaam ni makubwa sana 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 sana, na kila mtu anasubiria kwa hamu. Watu tofauti tofauti kutoka nje ya Tanzania, nje ya East Africa, nje ya Afrika, sehemu tofauti tofauti, wengine ma celebrities, kila mtu anakuja Dar es Salaam kuja kutazama. So kupitia StarTimes watu watatazama. Sisi tunashukuru sana, na ombi letu labda ndugu zetu wa StarTimes, ombi letu sisi kama wasanii tunaomba mwakani mnapotushika mtushike zaidi, ili tuweze kuwa na wasanii mbalimbali katika mikoa tofauti tofauti. Wakati mwingine kama let's say sisi kama WCB, na upande wa WCB, sometimes unajisikia vibaya unapoona kuna mkoa unaenda alafu kuna watu wengine kutoka nje ya WCB wachache. Ila wakati mwingine kulingana na mfuko ulivyo, unaona bwana nikienda na WCB tutaelewana wenyewe kwa wenyewe hata kama tusipopata shilingi 10 mfukoni. Lakini mtu wa nje ya WCB wakati mwingine ni lazima mtu anapokuja mtu anaacha familia yake juu ajue mtu anafanyaje. So watu mnaotusupport, wadhamini wetu, mnaoshirikiana na sisi, hii ni platform kubwa ambayo vijana wengi wana imani nayo. Na sisi tunaamini sisi tuna rafiki na watu tofauti tofauti na kila mtu anataka kushiriki. So tuwezesheni ili tuweze kuwa na wasanii tofauti tofauti katika mwaka unaokuja. Asante sana.
Kwanza tunashukuru sana matembezi ya WCB team kuja hapa kutembelea sisi StarTimes, na vile vile tumesikia Diamond alichotaja, umepita muda ambao ni ngumu kidogo, ambayo inahitajika udhamini, na sisi tumejitokeza na kuwasaidia kufanya hiyo event kubwa ambayo imefanikiwa katika sehemu nyingi ya Tanzania, na nafikiri watu wengi wanataka kupata nafasi ya kushiriki kwenye hiyo festival vile vile. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na nyie, na kama mwakani tukipata nafasi tutafanya katika sehemu nyingi zaidi, na ikiwezekana sijui nchi nyingine kama Kenya tunaweza kushirikiana vile vile. Yeah, na vile vile niliwahi kusema sijui ninaweza kupata nafasi ya kuimba katika Wasafi Festival au la.